Habari ndugu mtazamaji wa channel yako ya Fursa Mia Mia, ni mimi Salum Simba tena nakuletea mada inayosema ni kwa kiasi gani unaweza ukasimamia fedha yako. Je, ni nini hasa? Je, njia gani unaweza ukazitumia ukawa na usimamizi mzuri wa fedha? Tunajua elimu ya fedha haifundishwi mashuleni, vyuoni wala sehemu nyingine popote. Fedha ni muda mwingine itakusababisha wewe kuendelea katika malengo yako, lakini pia fedha itakusababisha wewe kukudidimiza katika malengo yako kama hautokuwa makini tu na matumizi ama kuheshimu ama kuwa na nidhamu ya fedha. Fedha inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo leo nitakuletea mambo matano ambayo yatasababisha wewe kuweza kuicontrol pesa yako ama kuisimamia pesa yako ili isikutoke hapo ulipo. La kwanza, ili pesa yako iweze kuwa ya kwako siku zote ni tengeza bajeti. Bajeti ni kitu cha umuhimu sana kwa maisha ya mwanadamu ambaye anataka kuwa mjasiriamali na mwenye kuwa na nidhamu ya pesa yake. Bajeti itakupa matumizi na mapato. Mapato kwa kile unachokipata, matumizi kwa kile unachokitoa. Kwa hiyo kama utakuwa unatengeza bajeti siku zote itakupa kwamba kitu gani cha umuhimu cha kufanya na kitu gani cha umuhimu si cha kununua na kitu gani cha umuhimu cha kununua. Bajeti pia itakuwa inakueleza vitu gani hasa uvinunue na vitu gani usivinunue. Bajeti pia itakuwa inakukataza kutumia pesa ambayo haipo ndani ya maelezo ya bajeti. Bajeti pia itakutaka siku zote pesa uheshimu. Kama unataka kuanzia leo uweze kutunza pesa yako, ni lazima uandae bajeti yako. Somo jingine tutaelezana jinsi ya kuandaa bajeti nzuri na ya kukupa mwongozo wa pesa yako kuitunza. Mbinu ya pili ya kuweza kutunza pesa yako ni kuepukana na madeni. Hapa nakusudia acha kukopesha. Ukiwa utakopesha pesa yako, watu kukulipa hawatakulipa kwa wakati ambao umetaka pesa yako itumie. Lakini akija mtu kukopa, mwambie hauna, hauwezi kumkopesha. Pesa ipo katika mzunguko, pesa ipo katika malengo yake kadhaa. Kwa hiyo kuondokana na swala zima la kukopesha pesa itakusababisha pesa yako kuwa nayo mwenyewe. Kwa hiyo pia kama utakuwa unakopesha kila mtu unampa pesa yako, hautakuwa katika usimamizi mzuri wa fedha. Lakini kitu kingine ambacho ili fedha uweze kuisimamia inahitaji kufanya mambo ambayo saa nyingine kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye wewe kama wewe. Sio kila kitu ambacho labda upo kwako unamuita fundi afanye, kwa mfano kuweka taa ama waya kuunganisha taa au kusuka nywele, saa nyingine kunyoa nywele kwa mwanaume au kupakaza rangi au kutengeza vitu vidogo vidogo. Saa nyingine unaweza ukawa kibarua ili kusevu pesa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima uvifanye wewe mwenyewe ili ukitaka pesa yako ibaki kuwa ya kwako. Lakini kitu kingine, usidharau pesa hata shilingi 100. Kwa mwezi shilingi ngapi? Shilingi 3,000. Kwa mwaka shilingi ngapi? 36,000. Kwa hiyo ni kiasi kingi cha pesa ambacho au uanzishe biashara yako, ungeweka hiyo 36 yako na kuongezea pesa nyingine ungeanza. Kwa hiyo kitu kingine, usidharau pesa. Kila shilingi ya pesa ni muhimu kwako. Haiwezi kuwa milioni kama hakuna shilingi 100. Ukitoa shilingi 100 tu haitakuwa milioni, itakuwa 999,900. Kwa hiyo ujue kwamba kila pesa ambayo unayo ni muhimu na usidharau kwamba hii pesa ndogo. Hakuna pesa ndogo kwa mjasiriamali. Lakini kitu kingine ni kuepukana na matumizi ambayo si ya lazima. Watu wengi tumekuwa hatutumii pesa katika misingi sahihi kwa sababu tumekuwa tuna matumizi ambayo si ya lazima, ya ovyo ovyo. Kwa mfano, ukitoka tu ukitembea umekuta nguo utanunua, umetoka tu umetembea umekuta karanga utakula, mara utakula pweza, mara utakula hivi. Kwa hiyo utajikuta kwa siku unatumia pesa ambayo ipo nje ya bajeti yako. Unatumia zaidi ya 10,000, zaidi ya 20,000 wakati kipato chako ni kidogo. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu ya fedha na pia lazima ujue vitu gani ambavyo si vya umuhimu kwangu ambavyo natakiwa nisivifanye. Kwa hiyo hapa katika tukisema elimu ya fedha tunamaanisha ni uwe ujitengee tathmini wewe mwenyewe, ujiwekee mikakati ili ya kutumia pesa katika misingi sahihi. Kwa hiyo punguza matumizi ambayo si sahihi. Lakini kitu kingine, ili pesa uweze kuicontrol ama pesa uweze kuwa nayo ni kutengeza ama kuweka matumizi ya ulazima. Ni lazima uweke matumizi ya ulazima ili ujue pesa yako ambayo hii, kwa mfano mimi mshahara wangu 300,000, kuweka kwamba Katika 300,000 natenga 150,000, nitafanya nauli, nitafanya matumizi yangu ya kula pamoja na kodi pamoja na vocha. Nitatoa kiasi cha vocha kidogo ambacho kitanisababisha mimi mwezi mzima nitaweza kutumia pesa yangu hii. Lakini pesa hii hapa nitaiweka pembeni kama kukutokea dharura ama hivi. Kwa hiyo pesa inahitaji elimu ya hali ya juu, na nidhamu ya pesa ni wewe mwenyewe ulivyoichukulia pesa yako. Na hiyo hiyo pesa yako ndogo usiidharau, jua kwamba ipo siku itakusaidia, na eka akiba. Pesa yako ukiwa unaweka akiba ni ya kwako, na mwisho wa siku utajikuta una kiasi kingi cha fedha ambacho hapo zamani ulikuwa unajitahidi kufanya budget, kujibana, kuepuka matumizi ambayo si ya lazima ili ufikie malengo yako. Hiyo ni elimu ya fedha ambayo nimekuletea mimi Salum Simba. Inawezekana, anza leo kutunza fedha yako. Nasema pesa yangu ni ya kwangu, lazima niitunze katika misingi sahihi ili nifikie malengo yangu. Ulikuwa nami Salum Simba, Fursa Mia Mia. Subscribe, like, share and comment. Na pia niambie kitu gani ambayo unapenda tukifanye ama kitu gani ambacho unahisi hakipo sawa. Niambie basi leo ili tufikie malengo yetu. Asante sana.